Hapa tupo Fumba Town, tumekuja kwa lengo kubwa kwa ajili ya kufanya earth resistance test, na tuna piti zetu kama tatu. Tuna piti ya lightning arrester, tuna piti ya earth ya jengo na piti nyingine. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia na hizi tutapima kulingana na distance, kwamba kuna wakati unafanya unatafuta average ya earth resistance, tutapima kwa njia ya fall of potential. Fall of potential method ni njia ambayo tutatumia vyuma viwili. Vyuma viwili vile, kuna chuma cha current probe ambacho kinakaa mwisho na kuna chuma cha voltage probe ambacho kinakaa katikati. Hivi vyuma viwili ndio vitatafuta reference ya earth resistance kupita kwenye earth electrode yetu kama hapa mnavyoona, ambayo ishafanyiwa ipo chini. Kwa hiyo cha kufanya sisi tusha connect, tutapima kwa stage ya kwanza kwa mita 50 kwa 30, tutaandika value zetu, tutakuja tutashusha, tutapima kwa mita 30 kwa 15, tutaandika value zetu, baadaye tutatafuta average. Kwa hiyo tukianza kupima hapa, hii ni 3 pole method, kwamba hatutumii, kuna 4 method ambayo yenyewe inaitwa soil resistivity, tunatumia vyuma vitatu vinne, lakini hii ni 3 pole method, tunatumia vyuma vitatu au viwili. Kwa hiyo value yetu tunaweza kuona 76.1. Kwa hiyo hii value inawezekana ile eneo lingi kubwa, maeneo kubwa lina mawe mengi. Kwa hiyo tutajaribu kuweka maji kwenye zile probe zetu kwa muda ili ziweze kazi itashuka. Kwa hiyo tuendelee kwa stage ya pili kuweza kupunguza distance mpaka tufikie distance ya 15 kwa 30.
Tayari umeshakata.
Mkate.